Ndugu yangu,
Naam.
Mimi nimekuita hapa tuweze kuzungumza, kwa sababu unajua mimi na wewe tunafanana sana. Kwa kama tunafanana sana, basi isije ikatokea kwamba wewe ukafanya kitu huko alafu watu wakanijua kwamba mimi ndo niliyofanya. Na ndio maana huwa nakwambia kila siku acha kukaa kwenye makundi makundi, lakini wewe hutaki kunielewa. Haya sasa, umeshaharibu sasa hivi. Mimi nashindwa kutoka kwenda kufanya kazi zangu kwa sababu ya wewe. Hiki nini ulichokifanya? Ina maana wasichana wengine ukuwaona mpaka ukaamua kwenda kwa mwanafunzi. Yaani kwa ujinga wako mpaka inabidi na mimi nihame kwa sababu ujinga uliofanya. Yaani sikutarajia kabisa. Haya sasa, tulishaanza kutengeneza maisha yetu vizuri kabisa. Kwa ujinga wako tunaondoka, tunaacha kila kitu. Hivi ndio mmefurahi, si ndio? Sasa nataka nikupe onyo moja. Tukiondoka hapa, nataka tuende nyumbani moja kwa moja. Halafu tukishafika nyumbani, kila mtu achukue time yake. Nenda unakojua, niende nakojua. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nimefanya nini sasa? Yaani nimeharibu kila kitu, nimeharibu kila kitu. Halafu nilimwambia yule, ukiwa kuna siku za hatari basi hata uniambie. Haya sasa, tushaanza kutangaza maisha na ndugu yangu. Yaani kwa sababu yake nimeshagombana na pacha yangu. Wanawake wengine bwana, yaani watu wanachukulia maisha mepesi sana, maisha rahisi sana. Sio unabeba mimba kwa tunajua kabisa ni mwanafunzi kweli.